Mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumalizana na ratiba ya kombe la shirikisho la Azam ambao walichezwa kule Shinyanga dhidi yao na Stand United. Stand United walikuwa ni wenyeji wa pambano hilo ambalo walionyesha upinzani mkubwa katika mchezo huo ambao waliweza kukabiliana vizuri na wekundu hao wa Msimbazi Simba kutokea jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mara baada pia ya kuweza kuonyesha upinzani mkubwa, na mwalimu ni kama aliingia kwenye mchezo akiwa hajawaonesha nidhamu ya kutosha Stand United, lakini pia Stand United walijitahidi kuonesha nidhamu kupitia kocha wao, utulivu wa kutosha, walicheza muda wote kwa nidhamu, na mwisho wa siku dakika 90 zinakamilika, timu zote zinatoshana nguvu kwa bao 1-1 ambayo ilifungwa na Hassan Dilunga kwa penati, lakini baadaye pili ikafungwa na Salehe ambaye alifunga bao zuri sana mara baada ya makosa ya Taylor Santos Brazil ambaye alilose ama kuchoma, na mwisho wa siku yakabalance ikawa ni 1-1, dakika 90 zikamalizika. Lakini kwa sheria na kanuni za kombe la shirikisho la Azam ni kwamba mara baada ya kutoka sare kwa timu zote mbili, mwisho wa siku anatakiwa kupatikana mshindi kwa njia ya mapenati kuendana na kanuni zilizowekwa. Ingekuwa ni mashindano mengine labda tungeshuhudia zile 30 plus, maana yake ifika dakika 120, lakini tukaenda kwenye hatua moja kwa moja ya penati, na mwisho wa siku Simba kafanikiwa kuibuka na ushindi wa penati 3-2 dhidi ya zile za Stand United, kitu ambacho pia ukumbuke kwenye penati hakuna mbabe ama hakuna ufundi, lakini mwisho wa siku Hassan Dilunga tena anawabeba Simba katika penati yake ya mwisho ambayo alipiga kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuiweka kambani, lakini waliokosa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni Meddie Kagere, lakini pia alikosa Deogratias Sikanda ambaye alitarajia kuweza kufunga, lakini pia alikosa Ajibu Ibrahim ambako pia ilikuwa ni katika moja ya mwendelezo wa mapigaji ya penati. Lakini yote kwa yote ndio imekamilika ratiba hiyo, na moja kwa moja sasa Simba anatinga katika hatua ya robo final ikisubiri draw kuweza kupangwa mara baada ya timu mbalimbali zingine kuweza kucheza, ikiwemo leo pia Gwambina wanakaribishwa na Young Africans, moja kati ya pambano pia linalotabiriwa kuwa gumu, licha ya kwamba kwa upande wa Young Africans linaonekana kuwa rahisi kutokana na ukongwe wake kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini imekuwa haina mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu, na pambano lililopigwa kuna uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mara baada ya hapo Simba wanayo ratiba ya michezo kadhaa ambayo inafuata kwa siku za hivi karibuni, ambako michezo hiyo ni kati ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara, michezo mitatu mfululizo kwenye mwezi Machi, ambako mosi Machi, nazungumzia tarehe 1 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2019, wekundu wa Msimbazi Simba wanaanza ratiba yao kwenye mwezi wa tatu dhidi yao na KMC, nazungumzia Kino Boys ambao watakipiga pale jijini Dar es Salaam. Utakuwa ni mchezo wa kwanza kwenye mwezi wa tatu, lakini ikiwa ni mwendelezo pia wa ligi kuu Tanzania bara na mchezo wa 25 kwenye ligi kuu Tanzania bara ambako watakipiga ikiwa mara baada ya kutoka kwenye mchezo wa kombe la FA, na ndio maana tume review kidogo kurudi nyuma ili tuweze kwenda mbele vizuri. Mara baada ya hapo Simba atakuwa anaanza ratiba hiyo kuweza kukabiliana na mchezo huu ambao sio rahisi hata kidogo, kwa sababu Kino Boys wako kule chini mkiani, nafasi ya pili kutoka mwisho, wanataka kujitetea ama kujinasua katika nafasi hizo kuweza kusimama kwenye sehemu nzuri ili wasishuke daraja. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa aina yake, lakini mchezo uliopita pia Simba alifanikiwa kupata ushindi mbele ya Kino Boys ama Kinondoni Boys, nazungumzia KMC. Kwa hiyo Simba atakuwa anaingia kwenye pambano la aina yake, lakini mwalimu pia atatakiwa kuingia kwenye nidhamu ama kwa nidhamu kwenye pambano hilo, tofauti na mchezo dhidi ya Stand United alivyoingia, na baadhi ya watu wakidai kwamba alikosa nidhamu kwenye kuhakikisha anawakabili wapinzani wake tena ambao mwenyewe alikiri kwamba hawafahamu, lakini akaingiza kikosi ambacho kwa kweli kilikuwa sio cha kupambana na Singida na Stand United. Kilikuwa kinahitajika kikosi kingine chenye uwezo mkubwa kuweza kupambana zaidi, tofauti na namna ambavyo waliopelekea kikosi kile kilichokuwa kiongozwa na David Beno Kakolanya. Mabeki walikuwepo kina Kennedy Juma, Taylor Santos, pembeni alikuwepo Garden Michael, huku kwingine alikuwepo Shomari Haruna, Shamte ambaye yeye mwenyewe alikuwa katika nafasi hiyo akijitahidi, lakini bado walionekana kupwaya kadiri dakika zilivyokuwa zikisonga mbele na mashambulizi yalivyoongezeka. Lakini yote kwa yote ni kwamba wafanikiwa kusonga mbele. Lakini mchezo mwingine ambao unafuata kwenye mwezi Machi na ratiba inavyokabili Simba ni mchezo wa Simba dhidi ya wanalambalamba Chamazi, zinazungumzia Azam ambao wanakipiga kunako mchezo huo. Itakuwa ni Machi 4 ambao ni mchezo wa pili kwenye mwezi Machi, lakini pia ni mchezo Mwingine tena kwenye mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara na ratiba inayowakabili wekundu hao wa Msimbazi Simba. Ratiba sio rahisi hata kidogo kama nilivyokujuza, na kwa maana hiyo ni kwamba Simba wana kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba wanashinda michezo hiyo miwili, kwani Simba wanahitajika kuweza kushinda michezo takribani 6 mfululizo. Maana yake wakishinda 6 mfululizo watakuwa wamejihakikishia ile race ya kuweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao kwa sasa hivi ni kama bado hauna mwenyewe hivi. Kwa maana kwamba kama ikatokea labda wakafungwa michezo 6 wanaweza siuone ubingwa. Kwa hiyo wana kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha kwenye michezo hiyo miwili pia wanafanikiwa kushinda, ambako mmoja nimekuambia unachezwa Machi 1, mwingine unachezwa Machi 4, manake siku tatu baadaye inapigwa pambano jingine dhidi ya Azam ambao utapigwa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya pambano jingine pia la kuvutia ambalo linachezwa na anayeongoza kinara mwenye alama 62 pamoja na anayefuatia, anazungumzia yule ambaye anamfuatia kutoka juu, na anazungumzia Azam Sports Club, Azam Football Club, ambako wenyewe pia watakuwa na pambano hilo kuweza kukabiliana na Simba kuhakikisha pia wanajitetea, kwa sababu wamekuwa hawana mwendelezo mzuri sana kwenye ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kufungwa na Namungo. Mara baada ya hapo pia wamekuwa hawana mwendelezo mzuri kwenye michezo mbalimbali, walifungwa na Coastal Union. Kwa hiyo bado wana kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha kwamba wanajitetea na kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuendelea kusalia kwenye nafasi za juu, kwa sababu kama wakitetereka na kufungwa, maana yake watakuwa hawana mazingira mazuri kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ni mchezo wa aina yake pia ambao unapigwa hiyo Machi 4 dhidi yao na Simba. Lakini baada ya hapo sasa ndo lile pambano ambalo mashabiki wengi wa soka ambao na wasio mashabiki pia wa pande hizi mbili wanakutana na kuweza kuiangalia na wanachukua wanabebwa na hii attention ya hili pambano. Ukikuta sio shabiki wa Yanga, sio shabiki wa Simba, lakini utamkuta anashangilia mpira na kuuliza nani kashinda, lakini hata kama haishabiki timu zote hizi mbili, lazima kuwe na zile chembe chembe za kuweza kuishabikia. Itakuwa ni pambano la Young Africans na Simba la tarehe 8 Machi 2020, ikiwa ni marejeano, ikiwa ni mara baada ya lile la kwanza lilopigwa Januari 4, ambako mwenyeji wa pambano hilo alikuwa ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa kiasi kikubwa walicheza vizuri timu zote mbili, lakini mwisho wa siku walitoshana nguvu bao 2-2. Kwa hiyo kutakuwa na kazi ya ziada pia kuweza kumtafuta mbabe wa dabi hii ya Kariakoo, kufahamu nani mbabe kati ya hao wawili. Nazungumzia Simba pamoja na Young Africans. Young Africans atakuwa ni mwenyeji, kwa hiyo tutaona namna gani pia atakavyofanya ile recoverment kutoka kwenye kutoa sare kwenye michezo minne mfululizo, lakini pia kutoka kwenye michezo kadhaa ambayo ataicheza ikiwemo mchezo huu wa kombe la FA. Kwa tutaona namna gani pia ratiba itakaa, lakini ratiba ya Simba ndio hiyo. Machi 1 ni KMC, Machi 4 watakuwa na Azam, Machi 8 watakuwa na Young Africans. Kwa hiyo ni kama kitu cha ndani ya wiki moja hivi, yani hakipishani sana. Baada ya siku tatu wanacheza, ni tarehe 1, tarehe 4 wanacheza, maana baada ya siku tatu wanacheza mchezo mwingine, lakini tarehe 4 mara baada ya hapo kama siku tatu tena, manaye siku ya 4 watacheza. Kwa watapumzika kama siku tatu kufanya mazoezi, kujiandaa, kurelax, na siku ya 4 watacheza kwenye mchezo huo mgumu ambao unakuwa hautabiriki wala hakuna ambaye alishawahi kuamua matokeo yakawa. Kwa hiyo yeyote ana uwezo wa kushinda, lakini hili ndio pambano la kumtafuta mbabe wa kuweza kuamua matokeo kutokana na kile ambacho kinaendelea. Like, Simba ili isitwae VPL inabidi ifungwe mechi 6. Mechi dhidi ya Stand United ilikuwa ni ya mtoano, na hiyo inajulikana kwamba kifungwa kwenye mechi kama hizo za mtoano ni kwamba unatoka, na sidhani kama kocha Sven Vandenbroeck alikuwa sahihi kutumia kikosi cha pili kwenye mechi ya mtoano, tena mechi ambayo au bado labda hajafahamu malengo yake, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu wanaotaja kwamba malengo yake pia ni kutoa mataji zaidi ya mawili, kwa maana kwamba la VPL na jingine moja. Lakini kwa hili nadhani alikuwa na nikawa amechemka, na ni bora angefanya hivyo pia kwenye mchezo labda wa VPL, kwa sababu hapa kama alicheza kamari mbaya hivi ukiangalia, kwa sababu ya namna ambavyo ameweza kuonesha nguvu yake kubwa kwenye mashindano haya, lakini angetamani ama nilitamani kuona kama anavyoyapa nguvu pia mashindano haya ya FA ambayo Simba hawajafanikiwa kuyenyekua kwa muda kidogo. Lakini Sven Vandenbroeck yeye rekodi yake ni kwamba amecheza michezo 17, ameshinda 15, sare 1, amepoteza mchezo 1, magoli ya kufunga Magoli 39, 38, magoli ya kufungwa ni magoli 9. Kwa kwamba ukiangalia ule uwiano magoli ya kufungwa na kufunga, unaona namna ambavyo ameweza kusimama. Rekodi yake sio mbaya, sio mbaya kwenye ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye mashindano mengine ambayo amefanikiwa kuweza kuyashiriki ama kuyacheza, na kiasi kikubwa ni kwamba bado mapambano na yaona yanaendelea kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Uwezo mkubwa umeendelea kuonyeshwa na timu zingine mbalimbali, lakini kubwa zaidi tunatamani kuendelea kuonekana kwa ushindani mkubwa ambao upo na mengine mbalimbali. Lakini timu imerejea ama inarejea Dar es Salaam kujiandaa na mchezo huo sasa wa KMC wa Machi 1. Kumbukwe toka mwezi Februari na mwisho wake ni tarehe 29. Kwa hiyo baada ya tarehe 29 tutakuwa na mwendelezo wa ligi kuu Tanzania Bara tarehe 1, yani mwanzoni kabisa wa mwezi Machi, Simba dhidi ya KMC. Baada ya hapo taratiba pia itaendelea vizuri kwa sababu watacheza tena na Azam kabla ya kukutana na Wanajangwani Young Africans ambao ni moja kati ya pambano ambalo joto lake limeanza mapema. Wengi wameanza kuliona joto lake kadiri ambavyo limeendelea kuchukua nafasi kunako ligi kuu Tanzania Bara. Timu ambazo zimetoa sare nyingi zaidi msimu wa 19-20, ya kwanza ni Tanzania Prison, wametoa sare 12 kwenye ligi kuu Tanzania Bara, ambako wametoa sare dhidi ya JKT Tanzania, wametoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar, wametoa sare dhidi ya Mbeya City, wametoa sare dhidi ya Biashara United, wametoa sare dhidi ya Alliance, wametoa sare pia dhidi ya Mbao, wametoa sare dhidi ya Simba, wametoa sare pia na timu zingine mbalimbali, Azam, Young Africans, Kagera Sukari na vilabu vingine mbalimbali ikiwemo Mwadui. Lakini wanaoshika nafasi ya pili kwa kuwa na sare nyingi ni Mwadui ambao nao pia wametoa sare 10. Mbeya City wanashika nafasi ya tatu kwa kutoa sare nyingi, wametoa sare 9. Young Africans wanashika nafasi ya 4 kwenye kutoa sare nyingi, wametoa sare 8 kwenye ligi kuu Tanzania Bara mpaka sasa kwenye michezo ya 22 ambao wamecheza, na watakuwa na mchezo mwingine tena, tuone namna gani ambavyo wanaweza wakajinasua au kutengeneza mazingira mazuri. Leo tena itakuwa sare ama itakuwaje? Yeyote ambayo tutasubiri kuona pia kwa kiasi gani wanaweza kujikwamua ama kujiondoa katika nafasi hizo za kuweza kutoa sare na mengine mbali mbali. Lakini yote kwa yote ndio hiyo ndio ligi kuu Tanzania Bara, na nimekueleza kuhusiana na ratiba ya wekundu wa Msimbazi Simba, michezo inawakabili kwa siku za hapa karibuni kwenye ligi kuu Tanzania Bara, kwa maana kwamba kwa mwezi Machi, kwa maana kwamba ni kama wamekamilisha sasa ratiba ya mwezi Februari, kwa maana kwamba tukutane Machi sasa 1 KMC, baada hapo Machi 4 anafuata Azam, lakini pia atafuata Young Africans, na ratiba nyingine itaendelea vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba anaongoza akiwa na alama zake 62 mara baada ya kukipiga kwenye michezo yake 24, lakini anayemfuatia ni Azam mwenye alama 45 mara baada ya kupiga kwenye mapambano pia 24. Kwa na kazi ya ziada pia kwenye mchezo wake na Azam kuweza kuonyesha nani mbabe kati ya kinara anayeongoza au yule anayefuatia, lakini pia wamekuwa na rekodi nzuri sana wanapokutana na Azam. Kwa hiyo tutaangalia itakuwa ni pambano la aina gani kwa sababu ya kile ambacho watakutana nacho kwenye mchezo huo, lakini yote kwa yote ni kwamba ratiba ni ngumu kwa timu zote, kwa maana kwamba hata kukutana tu na KMC bado sio timu rahisi, kwa sababu inataka kujinasua kwenye nafasi za chini, ikiwa nafasi ya 19 baada ya kucheza michezo 24 wana alama 21 pekee. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa aina yake. Tusubiri kuona itakuwaje dakika 90 za mchezo huo. Uchambuzi kadiri siku zinavyosogea tutakuwa nakuletea kuhusiana na mchezo huo wa Machi 1.